Ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, nafikiri kama ilivyotangazwa kwenye wasailul i'lam ya kwamba tutazungumzia mada muhbitatu al-a'mal, mambo ambayo yanabatilisha amali ya mtu. Na hii maudhu kwa sababu ya wakati tutajaribu kuifinya laala tuzungumzie yale mambo muhimu sana ambayo tulikuwa tumeyakusudia kuyazungumzia. Kwa hivyo maudhu tutazunguka kwenye takriban kama anasiri nne tu. Tutachukua mukaddima, alafu tuangazie pia khuturatu hadha almawdhu, wa hatari na wa hili jambo juu ya Muislamu, alafu haya mambo yanagawanyika mara ngapi biikhtisar, alafu tutaje afradi ya haya mambo ambayo kuharibu amali ya mtu. Wanakhtim bihadha inshallah, tahitimisha na hilo. Al-ikhwa fillah, min al-masaib al-uzma allati tahunu inda kulli musiba an yakidda al-mar'u fi ad-dunya bi anwa' min al-qurab wat-ta'at yafi hayatuhu wa huwa yadhunnu annahu yuhsinu amala wa yahsibu annahu sayajidu al-aqiba hamida. Katika misiba mikubwa ambayo tunaweza kusema mtu akipata na misiba, misiba ni mingi, lakini misiba mingine yaweza kuwa ni duni kuliko msiba huu ni mkubwa ambao tutakulizungumzia sasa hivi. Ni jambo ambalo lina uzito. Kama kuna misiba ambayo inampata Muislamu na ikawa ina uzito, basi yaweza kuwa misiba hiyo ina udhaifu na uduni fulani kuliko hili jambo ambalo tutaka kulizungumzia hivi leo, kwa sababu Muislamu aweza kufanya bidii, mtu akafanya bidii hapa duniani bi anwa min alqurab, na sampuli nyingi za ya mambo ambayo ajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kafanya taa, kafanya lile, kafanya lile, akatoa ule yale maisha yake yote hapa duniani. Kasduhu ye anadhania ya kwamba afanya matendo mema, ajikurubisha kwa Allah, na akidhania matendo yale siku ya kiyama atapata malipo mema. Hivi ndivyo kila mtu anavyotarajia. Tunaswali, tunatoa mali yetu, twafanya mengi, na anachotarajia Muislamu ni kwamba haya yote anayoyafanya anakusudia apate akiba hamida mbele ya Allah, apate ufanisi. Lakini hizi taa ambazo Muislamu anazifanya, alitoa umri wake kwa ajili yake, kisha matendo haya baadaye yadhhabu madha adraju ria, aambulie patupu, inakuwa ni hasara kubwa sana. Na kuna Waislamu wallahi billahi alaikum, wako na yakini, wanajikurubisha na amal inda Allah, lakini waweza kuja siku ya kiyama ma yajiduna shay'a mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a. Wewe ukiwa kwenye jua, kwenye jangwa, ukawa kuna jua kali, ukiwa na kiu, waweza kuangalia mbali kule Kana kwamba kuna maji, ukasema wacha nitembee nifike kwenye yale maji, nitaondoa kiu changu. Hivi hivi pia kuna Waislamu siku ya Kiyama kwa dhana zao, lima yahsibun, ya kwamba wamefanya amali, lakini watakuwa ni mfano wa huyu mtu aona miale ya maji mbali kule, lakini akiyafikia atembee mpaka afike pale, hawezi, hapati kitu, anakuta ni mchanga tu, kuna kitu pale mahali. Na hivi hivi ndio Muislamu atakavyokuwa. Wajada Allah indahu, atampata Allah yuko mbele yake, fawafahu hisaba, atakwenda kumlipa hesabu yake. Sasa hili ni jambo ambalo Waislamu wengi twahitaji kuwa na hadhari kwenye amali tunazozifanya, tuwe na hadhari kubwa sana, kwa sababu tuna challenge ya vitu viwili. Unapofanya amali njema huwa una challenge ya vitu viwili. Cha kwanza, kwanza kule kutakabaliwa ile amali. Kama leo hapa tushaswali hapa maghrib, nani ana garanti kwamba swala yake imekubaliwa? Hakuna anayejua. Hiyo ni challenge. Na Allah kwenye Qur'ani asema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu atakabalia amal wale wachaji Mungu. Swala linarudi kwako sasa. Je, mimi ni mchaji Mungu mpaka nitakabaliwe amali zangu? Ukapata salaf kadiman, watu wema zamani, hata mtu anabashiriwa pepo, aambiwa wewe ni wa peponi, lakini kwenye moyo wake mayatayakan ya kwamba mimi mpaka nione nikaingia peponi nione ndio nitakuwa moyo wangu utulie. Kwa nini? Hivi ndivyo muumini atakana awe yuko hivi. Kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wa ghairuhum walibashiriwa pepo, yamshuna ala wajhi al-ard, lakini nyoyo zao matma'annat qulubuhum, hawakutulia nyoyo zao na amali. Siku hii hata Abubakar auliza Mtume sallam, nani leo alizuru mgonjwa? Sema ana ya Rasulullah. Nani leo aliweza kusindikiza jeneza? Asema ana ya. Nani leo alisaidia maskini? Asema ana ya. Huyu na amali hizi pia akabashiriwa pepo, hakuwa na yakini na hilo jambo, asema mpaka nikaingie pale peponi. Kwa hivyo Muislamu una challenge hii, ukifanya amal hujui hii amal imetakabaliwa haijatakabaliwa, matadri. Hii ni challenge moja. Tumwombe Allah tu tukifanya amali zetu kwanza azitakabali, hiyo ni kitu muhimu. Thanian, challenge nyingine, ukitakabaliwa sasa kuhifadhiwa ile amali mpaka siku ya kiyama ukaipate, hapa kuna challenge pia, kwa sababu mtu anaweza kufanya amali ikatakabaliwa, lakini kwa maisha anayoishi duniani akafanya baadhi ya asbab zikaharibu ile amali. Ukaja siku ya kiyama umetakabaliwa kweli, lakini amali zako zote uliziharibu kwa kule. Kwa hivyo kuna hizi challenge mbili: kwanza kutakabaliwa, thanian kuhifadhiwa ile amali mpaka siku ya kiyama, wadu ukaidiriki uipate amali ndio ukalipo. Hizi ni challenge mbili, ndio nikachagua imani kuizungumzia mimbabi, si kwamba tutafundishana hapa, mimbabi tadhkir, kukumbushana. Tutakumbushana wewe Muislamu kana Uislamu wako ukifanya taa ujikurubishe kwa Allah kwa amali yoyote ile, lakini weka mbele yako haya mambo mawili: hii amali naifanya, je, Allah ataitakabali? Hiyo ni challenge uko nayo. Kisha je, amali hii naifanya, hal tabqa mai, itabakia, nitabakia nayo malipo yake siku ya kiyama nikayapate? Hiyo ni challenge nyingine. Sasa ndio kapendelea kuzungumzia haya mambo mimbabi tadhkir. Wewe kile ukikaa Muislamu ujue kuna baadhi ya mambo yaweza kutokea kwenye maisha yako yakaweza kukuharibia amali zako njema, wa anta ma tadri, pengine huelewi. Na leo muadhamul muslimin, wengi katika Waislamu, kwa kuwa wengi hatukusoma hizi challenge huwa tuko nazo kwenye maisha yetu, tuko nazo hizi challenge. Kwa hivyo sual almutabadir, swali ambalo laweza kujitokeza kwenye akili ya mtu huwa kaifa Yahbitu amalu linsan, yaweza kuharibika vipi amali ya mja ambapo amejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zikapotea sala zake, zikapotea saumu zake, zikapotea infaki zake na mengineo, hivi hivi bure bure bila sababu? Hapana, iko sababu. Hunaka asbab, ziko asbab Muislamu akizifanya kwenye maisha yake, kad yuaddi, yaweza kumpelekea amali zake hizi njema akaziharibu. Lihadha al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno asema, wa muhbitatu al-a'mal wa mufsidatuha akthar min an tuhsar. Haya mambo ambayo yanaharibu amali njema na ya kufisidi zile amali njema ni mambo mengi, mengi ambayo huwezi kuyadhibiti. Ni mambo mengi huwezi kuyadhibiti ukasema ni hili na hili peke yake. Ni mambo mengi. Kwa hivyo akasema walaysa sha'nu fil amal. Kwa hivyo shani na umuhimu si kwenye kule kutenda ukaitenda amal njema, innama shan fi hifdhi al-amal. Tatizo liko wapi? Kule kwenye kuhifadhiwa amali. Sasa ukiifanya Mungu aweze kukuafikia ukafanya amali njema, lakini ukawa na hii challenge. Sawa, tatizo liko hapa kule kuhifadhiwa ile amali. Mimi naifanya amali yangu hii, nimeswali, nimetoa zaka, nimetoa sadaka, hizi amali laalla Allah amekutakabalia, lakini je, umehifadhiwa? Zitahifadhiwa mpaka siku ya Kiyama? Hapa ndio Ibn Qayyim akasema haya maneno. Kwa hivyo hili jambo lina uzito, ingawa watu wengi waweza kulichukulia ni jambo dogo, lakini ni jambo ambalo Muislamu daiman yaduru fi khaladihi, ipite kwenye akili yake akitafakari mara kwa mara, mimi nafanya amal, je, hizi amali zakubaliwa? Na je, zimehifadhiwa? Au mimi nimefanya nini mpaka amali zangu zihifadhike siku ya Kiyama? Haya matendo au haya mambo yanayoharibu amali kama nilivyosema ni mengi, lakini ulama wamegawanya mara mbili. Kuna muhbitat al-amal, ma yahbitu al-amala kulla. Kuna baadhi ya matendo ukiyafanya yanaharibu amali zako zote aslan, hubaki na kitu, unakuwa nil. Hiyo ni kismu nyingine, na ghalib wengi twayajua. Mathalan amali ya shirki. Muislamu leo idha bashara shirkan, akifanya tendo la ushirikina, la shak ile amali ya shirki inaharibu amali zake zote njema. Kama ulikuwa na miaka 50, amali zako za miaka 50 zote ulizozifanya kwa shirki ambayo ulifanya madakika, zile amali zote Mwenyezi Mungu yajaluha habaan manthura, naziharibu zote. Na jambo la uhatari sana. Sawa. Kwa hivyo matendo kama haya ghalib wengi twayajua, ushirikina mathalan, au alkufru waridda, mtu kuwa kafiri au mtu aritadi. Hizi ni amal kulluha. Leo hata ukimwona mtu asiyekuwa Muislamu afanya amali kubwa kubwa, watu wanamsifu fulani bwana, hilo sikujadisha hilo. Alkafir mahma amila a'maluhu ghairu makbula, matendo yake hayatakabaliwa. Kwa nini? Ile kufru inamharibia amali zake hata akifanya amali njema. Sawa. Ndani ya Qur'an Mungu anasema wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi, kama alivyosema Allah kwamba hawakuzuiliwa hawa makafiri zile nafaka zao kutakabaliwa isipokuwa ni kwa sababu wao walimkufuru Allah. Kwa hivyo ulama wakatoa faida wakasema al-kufru ni moja katika zile yale matendo au asbabu ambazo zaharibu amali ya mtu hata akifanya amali njema.
Amali yake ni ghairu makbula, haitakabaliwi. Na ikiwa mtu atakuwa pia alikuwa ni Muislamu fartadda, akaingia kwenye ukafiri, ule ukafiri unaharibu na kuporomosha zile amali zake njema. Au annifaqu liitikadi, au mtu kuwa na unafiki wa itikadi. Sawa, ukana nifaq ya itikadi, mathalan mtu akachukia jambo la sunna ambalo alikuja nalo Mtume alayhi salatu wassalam, hata akilifanya ile bughdh, ile chuki ambayo iko ndani ya moyo wako, takrah, unachukia ile sunna, unachukia lile jambo la sheria, hii tunasema ni nifaq ya itikadi, inakuharibia amali zako njema. Kwa nini? Kwa sababu ni mukhrij anil milla. Kwa hivyo haya mambo yenye kuharibu amali zote baadhi yake ni haya, lakini mimi siko kwenye janibu hiyo, nitazungumzia hii janibu nyingine ya baadhi ya amal ambayo tuhbitu al-amal juz'i, inakuharibia amali yako sehemu, si amali zako zote, sehemu ya amali yako, na haiondoi imani yako na Uislamu wako. Unabakia kwenye Uislamu, kwenye zizi la Uislamu, lakini utakuwa baadhi ya amali ukizifanya, kwa kuwa haya mambo uko nayo, zile amali zinaharibika, zile amali zinaharibika. Na nichagua kuzungumzia hii janib kwa sababu wengi katika Waislamu laalla ma yafqahunaha, hawayaelewi haya mambo kwa uzuri. Nikapendelea mimbabi tadhkiri tu kumbushane haya mambo, lakini ulama haya mambo wanagawanya kwa hivyo vigawanyiko sampuli mbili. Nikitaja mifano yake na kuitolea adilla fil Qur'ani wa Sunna, miongoni mwa haya mambo ambayo yanaharibu amali ya mtu ni arriya, kufanya tendo la riya, yani kujionyesha kwa watu, wafanya jambo kurba ya kujikurubisha kwa Allah, lakini ndani una nia ya kuonyesha watu au wataka watu wakusikie fulani bwana. Sawa, hili ni jambo linaharibu amali, ile amali haitakabaliwi mtu akiwa na hili jambo. Na huu ni mtihani, kwa sababu jambo hili haliwahusu watu waovu, ghalib linawahusu wale waumini, watu perfect, wako mstari wa mbele kwenye kufanya ibada. Huu ugonjwa ndio tuko nao, sawa, kwa sababu ghalib wale watu waovu kuwapata na hili jambo kwao ni vigumu, lakini wale waumini wa kisawasawa, uwe ni dai, uwe ni talibu ilm, uwe ni mtu muhsin, ufanya amali njema vizuri, huu ni ugonjwa waweza kuupata, kwa sababu liannahu ni maradh yahtassu bilmu'minin, ni ugonjwa unawahusu wale waumini wenyewe wanaofanya amali njema, na ni jambo la hatari. Na ulama wetu wanasema arriya huwa iradatu ghairi wajhi llah, ni kumkusudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi taa min at-ta'at, katika kufanya taa katika taa za Allah subhanahu wa ta'ala, au tashriku nia baina Allah wa ghairihi, au kushirikisha nia baina ya Allah na mtu mwingine. Wafanya ibada ya Allah lakini ukachanganya nia yako baina ya Allah na mtu mwingine, ima usikike au wataka kuonekana. Hii tunasema ni ria, ni jambo la haribu amali ya mtu. Na leo katika mitihani ambayo ibtalana Allahu biha, waona hizi simu hizi aljawalat hizi Mungu ametutahini nazo. Alkufar, makafiri walikaa wana mbinu nyingi za kujaribu kuwaletea watu wasail za kuwashawishi na kuwatoa kwenye dini bila kujua. Tukaletewa hizi simu. Hizi simu si haramu, lakini zina madhara tena makubwa tu, na manufaa pia yapo. Kwa hivyo ni utumizi wako unavyotumia simu hii jawali. Leo waweza kumpata mtu hasatan Mimi nitatoa mfano wa mathalan kule kwenye mausimu al-hajj. Mausimu al-hajj, wewe uangalie mahujaji wengi wanaokwenda kule, tataasaf bihim, mtu yunfik amwalahu, anapata dhiki. Wajua ile safari, hata ukisafiri na ndege, safari ya dhiki ya safari iko na dhiki tu. Unakwenda kule tuaddi ibada kubwa sana katika Uislamu, rukn min arkani alislam alhajj. Lakini la kushangaza, uwapate Waislamu wengi kwa hizi simu zao. Unampata mtu kwenye mash'ar mahali fulani, yeye ajipiga mapicha, wajipiga chivo, wampigia nani ile picha? Ma huwa kasduka, malengo yako ya kupiga picha nini? Uko sai baina Safa wal Marwa, mtu ampata ajichukulia, achukua au amwambia mtu bwana chukue kamera bwana, sawa, yenda. Subhanallah. Ikiwa ile mimi hata nilisikitika wakati mmoja nilipokwenda kule nikiona Waislamu ya ghalib, Waislamu wengi hivi hii simu wanaitumia vibaya, na ukiangalia vizuri hakuna lingine ni ria. Baby picha zile, akirudi hapa waona hapo nilikuwa nini Muzdalifa hapo, la haula wala quwwata illa billah. Ile ibada wewe umekwenda kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, ulikuwa ukusudii watu, lengo lako ni nini? Kwa hivyo hivi ni vitu sisemi kwamba wote wanaochukua ile kamera ya nini kwamba wao lakini ghalib ukiangalia vizuri ndani kuna ria pale ndani, kwa sababu ile ni ibada tuaddiha lillahi azza wa jalla, wamtekelezea Allah, yeye akutakabalie, huambie huwafanyie watu. Ya nini ubebe picha makamera mahali wewe unapigwa? Umeelewa? Ndio haya video kamera unapata kwenye misikiti na nini, hadi kullu ni ibtilaat ibtalana Allahu biha, mushkila akhi, umeelewa? Mushkila. Almuhim, hili ni jambo ambalo kwenye Uislamu ni jambo lina uhatari na linatuhusu sisi waumini hasa, latuharibia amali zetu na kutuporomoshea kabisa. Mtume alayhi salatu wassalam fima rawahu al-Imamu Ahmad kwenye musnadi wake kwa njia ya Abi Saidi al-Khudri radiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallam ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min al-masih ad-dajjal. Siku hiyo Mtume sallam awaambia masahaba, nisikupasheni habari, nisikuelezeeni jambo ambalo naliogopa zaidi juu yenu hata kuliko fitna ya Masihi Dajjal. Kwenye akhiru zaman, sawa, zama za mwisho, takuja bwana mmoja aitwa Masihi Dajjal, na hii ni fitna kubwa ambayo Mwenyezi Mungu atatahini walioko hai hata waliokufa pia. Fitna kubwa sana ya kuja huyu bwana. Lakini Mtume, angalia ibara aliyotumia, hili jambo aliliona ni dogo hata kuliko nini? Jambo la ria. Asema, kwa nini sikupasheni habari jambo ambalo laogopesha zaidi hata kuliko fitna ya nani? Ya Masihi Dajjal. Qalu bala. Masahaba akamwambia, kwa nini ya Rasul tuambie? Qala, akamwambia ashirkul khafi, ushirikina wenye kujificha, ambao si jambo lingine ni ria. Ushirikina wenye kujificha. Mtume baadaye kisha akafasiri hii shirkul khafi ni nini, akasema yaqumu rajul, atasimama mtu, fayusalli fayuzayyinu salatahu, akaswali mtu akaipamba ile sala yake, lima yara min nadhari rajul, kwa kile anachoona kuna mtu anamwangalia. Kwa hivyo kwa kuwa hapa kando yake kuna Muislamu mwenzake yamwangalia, yeye hapa akaipamba sala yake kumuonyesha kwamba mimi najua kuswali. Makadha Muslim. Mtume akaifasiri ambayo si jambo lingine ni ria. Kwa hiyo Waislamu, hili ni moja katika mambo ambayo yahbitu amal al-insan, amali ya mtu yaweza kuharibika kwa sababu ya jambo kama hili. Mtume sallam asisitiza Sisi Waislamu hapa duniani tunapotekeleza amal saliha, Muislamu ahakikishe ya kwamba amali yake akiifanya amfanyia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kasduhu yuridu wajha Allah, amkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo muhimu sana, na jambo la ikhlas si jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwenye maisha ya Muislamu. Mtume sallam asema fima akhrajahu al-Imam Ahmad wa Ibn Hibban wal Hakim, Mtume asema bashir hadhihi al-umma bisanai wat-tamkini fil bilad wan-nasr war-rifa, wabashirie bishara njema umma huu kwa kuwa na rifa ya kunyanyuka, wapate tamkini, wana wapate kuwa Waislamu kwenye miji yao wanaoishi na kupata nusra na rifa. Wapatie bishara njema fi dini, kwenye dini, wawe na izza, wawe na kuwa, wawe na tamkin. Lakini kwa nini? Wakifanya ikhlas. Ya Mtume mwisho akasema waman amila minhum bi amali al-akhirah, mwenye kufanya katika wao amali ya akhirah, kafanya amali ya akhirah lidunya, kwa ajili ya kupata mambo manufaa ya kidunia, falaysa lahu fil akhirati nasib, huyo mtu hana chochote nasibu yoyote kesho siku ya kiyama, siku ya akhira hupati chochote, amali yako inakuwa ni habaan manthura, hupati kitu. Kwa hivyo ni jambo sisi nurakiz alaiha, tulizingatie zaidi. Muislamu, kullama taqumu bi ayi amal, unaposimama kutekeleza amali yoyote, hakikisha la tuaddiha illa litalabi mardhatillah, walifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa malengo mengine. Si utake usikika jina fulani bwana, mashaallah, hayo yawaachie watu, wewe fanya kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha nikimalizia kwenye hili jambo, Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ana maneno yake asema, man khalusat niyatuhu, mwenye kutakasa nia yake, fil haqi, katika haki, walau ala nafsihi, hata ikiwa ni kwenye nafsi yake, kafahu Allahu ma bainahu wa baina nas, Mwenyezi Mungu atamtosheleza baina yake na baina ya watu. Wewe ikiwa kutenda jambo lolote kwa haki na unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakutosheleza baina yako na watu. Waman tazayyana bima laysa fi, lakini mwenye kujipamba na mambo ambayo hanayo, ajipamba tu kwa watu fulani, bwana mashaallah, basi mtu huyo Omar anasema shanahu Allah, Mwenyezi Mungu atamfedhihi, hawezi kunyanyuka kabisa. Kwa hiyo ni jambo hili ni jambo tulizingatie katika mambo ambayo yanaharibu amali za mtu. Moja ni aria au kutaka kuwa na sum'a, kusikika. Haya ni mambo ambayo Muislamu afaa kujiepusha na kujiweka mbali nayo. Thaniyan, jambo la pili katika mambo ambayo pia yuhbitu al-amal, aljur'atu ala al-maasi fil khalawat, mtu kuwa na ujasiri kufanya maasi ya faragha, kuwa na ujasiri kufanya matendo machafu, kufanya maasi ukiwa faragha peke yako. Na utaka kujijua umchaji Mungu, hapa ndio kuna hiyo challenge. Unajua kuna watu utamuona insani yudhhir linnas, huwa anawadhihirishia watu ni mtu mwema, lakin fil khafaya, kwenye siri yake la haula wala quwwata illa, yafanya vitu vya kusikitisha. Ukienda ukimuona hivi utashangaa, pia wewe. Hili ni jambo huwa si zuri.
Hili ni jambo litakwenda kumsumbua mtu, wacha akhira, hapa duniani pia huwezi kufariki, hili jambo litakufanyia khiana fi akhir hayati, hata kwenye sakaratu mautik litakufanyia khiana. Kwa nini? Watu wa kwenye dunia pengine walikuwa na sura ya kukuangalia kwamba ni mtu mwema, lakini kwenye sakarati mautik utakuja watu washangae, mbona unakufa hivi na wewe ulikuwa mtu mwema? Kwa nini? Kwa sababu jambo hili. Kwenye faragha unakuwa na sura nyingine, mbele ya watu unakuwa na sura nyingine. Kule Mombasa saa nyingine kuna watu kule unchukia. Utoa mifano mimi hai, na wengine wakabeba chuki tu. Saa nyingine waweza kumwona mzee au mtu msikitini ni khamsa salawati, safu ya mbele tu hapo, lakini mtu huyo pakiingia giza usiku, la haula wala quwata, ni mwanga. Yani usiku yeye yafanya vitu vya kiajabu, yaruka, lakini hapa msikitini humkosi. Kwa nini? Awapatia sura watu ni mtu mwema, lakini kwenye khafaya zake, kwenye siri zake, la haula. Akiwa faragha hakuna uchaji Mungu tena. Navua ile sura ya uchaji Mungu naweka kando, anakuwa na sura yake sasa pure. Muislamu utakana kuwa na sura hiyo, ambako ni Uislamu wa kuchukua Uislamu wa dhahir unakuwa munakis na Uislamu wa batin, hauendani. Yani dhahiri yako uko hivi na siri yako uko kivingine. Mahakadha alislam. Uislamu, Muislamu wataikana dhahiri yako na batini yako zishikamane, ziwe ziko sawa. Hii kitu muhimu sana hichi. Usiwe Muislamu wa kisawasawa kwenye dhahiri, kwenye batin siri yako unakuwa na sura nyingine. Mahakadha alislam. Uislamu utakana kwa hivyo. Hili ni jambo litakwenda kumfanyia mtu khiana hata fi akhiri ayati, anaweza akafa vibaya. Ni jambo hili ambalo halipendekezi na linachangia aweza mtu kuharibiwa amali yake kwa sababu ya kitu kama hiki. Allah fil Quran, ndani ya Qur'an yasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, hakika wale wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ghaib, kwenye siri zao. Ukiwa ndani ya chumba faragha, huna mtu, wamuogopa Allah pale ndani kwenye faragha yako, Mungu aliwapatia jazaka, akasema lahum maghfiratun wa ajrun kabir, watu hao wako na ujra mkubwa na msamaha mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kwenye faragha zako, ghaibu yako, ukiwa peke yako mahali faragha, takhsha rabbak, unamwogopa Mola wako, jua kuna faida, maghfira Mungu anaahidi watu hao. Kwa nini? Hiyo ni dalili ya wema. Ikiwa kwenye faragha uko peke yako, waweza kuwa na hofu ya Allah, hiyo ni dalili kwamba ni mtu mwema. Si uchaji Mungu wa kuonyesha watu bwana, mbele ya watu bwana, ukijifanya mlaini mpole na nini. Kwenye faragha yako Mungu anasema lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hawa watu. Kisha mbele Allah akasema wa asirru qawlakum aw ijharu bi, muyafanye maneno yenu kwa siri, yani mzungumze maneno kwa siri au mzungumze kwa dhahiri kwake Allah, innahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu yeye ndiye mjuzi yaliyo ndani ya vifua vya watu. Ukisema ya siri Mungu anayajua. Ukisema kwa sauti yakasikika, pia Mungu anajua unachokisema, wakusudia Allah au wakusudia nini. Mungu kila kitu anajua, hakuna kitu kinafichamana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni faida hii ndani ya Suratul Mulk Mungu anazungumzia kuwasifu watu wema ambao yakhshawna rabbahum fi sirr, wanamcha Allah hata kwenye siri zao.
Friday. Lihadha kuna imamu mmoja katika watu wema waliopita asema iyyaka an takuna aduwan liiblis fil alaniya sadiqan lahu fi sirr. Muislamu jiepushe kuwa ni adui wewe, yani uwe ni adui wa Iblis kwenye dhahiri ya watu. Ukiwa mbele ya watu wajifanye ni mchaji Mungu kwamba yeye ni wampiga vita sana sheitani vita, lakini ni rafiki ya sheitani kwenye siri. Hilo ni jambo Muislamu ajihadhari. Kwenye dhahir wewe wajidhihirisha kwamba ni katika wale aladdu a'dai shaitan, ni katika wale maadui wakubwa wa kumpiga vita sheitani, lakini kwenye siri unakuwa ni sadikan lahu, ni rafiki yake. Hili ni jambo mtu lazima aliogopa. Hasa hili jambo nasema linaharibu amal kivipi? Kuna riwaya imekuja kwenye Sunan Ibn Majah wal hadith sahahahu al-Imam al-Albani, imekuja na njia ya Thauban radiyallahu anhu wal hadith yarfa'uhu. Mtume asema la a'lamanna aqwaman min ummati, hakika nitawajua watu katika umma wangu siku ya kiyama hiyo. Yatuna yawma alqiyama, watakuja siku ya kiyama bihasanati amthali jibali Tihama bidha, watakuja siku ya kiyama na mema, mambo mema mengi waliobeba mfano wa milima ya Tihama. Na hii ni milima iko upande wa Yaman, yamtaddu mpaka kwenda kuingia kwenye ardhi ya Hijaz. Sasa Mtume atoa mifano hiyo, sema watakuja na amali nyingi, amali njema mfano wa milima hiyo kwa ule wingi wake. Lakini amali hizo njema Mtume anasema fayajaluha habaan manthura, hizi amal Allah atazifanya ni hakuna kitu, kama vumbi tu, hakuna kitu. Haya maneno Mtume alipozungumza, rawi alhadithi ambaye ni Thauban alishtuka, ilibidi amuulize Mtume sallam, ya Rasulullah, sifhum lana, hebu tusifie hawa watu, yani walifanya amali njema na wakabeba amali njema nyingi hivi, na watakuja siku ya kiyama hizi amali zitakuwa ni habaan manthura, hebu tusifie ni watu aina gani? Kwa nini as-sahaba wanauliza haya? Malengo hata la yakunu minhum, wasiwe ni katika wao. Kwa hivyo akamuuliza Mtume, tusifie hawa watu tusiwe katika wao, wa nahnu la na'lam, na sisi hatujui. Qala, Mtume akasema, amma innahum ikhwanukum wa min jildatikum, hawa ni si kwamba ni majini bwana, ni ndugu zenu, yani watu katika nyinyi ndugu zenu na watoka katika jinsia yenu, kama Waarabu Waarabu, kama Wahindi Wahindi, kama ni Waswahili Waswahili, kama ni Mpokoma ni Mjaluo nani, ni katika jamaa zenu. Wayakhudhuna min al-layl kama taakhudhun, na wanatumia usiku kama mnavyotumia, maana kwa ibada, yani watu wafanya amali mpaka usiku, usiku wanautumia bil amal, wafanya amali njema, wakiswali, kufanya nini, kama mnavyofanya amali njema za usiku nyinyi masahaba pia hao watu. Lakini Mtume ndio mwisho akasema, walakinnahum aqwam idha khalau bimaharimillahi intahakuha, lakini ni watu, ni kaumu ya watu wakiwa pweke na mipaka ya Allah, yale madhambi ya Allah wanayaparaga hayo madhambi. Mtu akiwa pweke akuta hapa, wacha mimi niparage. Naona hata hizi simu hizi leo tusituanulia watoto wetu masimu ya wanaharibika kupitia hizi simu hizi, kwa sababu kwenye faragha zao hizi simu zina mambo mengi sana. Bali hii simu pia yaweza kuvunja nyumba Tu sababu ya simu hizi, hizi simu hizi. Kwa nini? Kwenye khalawat, kwenye faragha ya mtu, hii simu ina mambo mengi sana inayobeba, ni ule utumizi wako tu. Sasa mtu akiwa kwenye faragha aweza kutumia paka simu hii kwenye faragha yake, yadkhul fil masia, akiogelea kwenye masia. Mambo hayo akiyafanya hataki mtu mwingine pengine amshuhudie akifanya, lakini mambo watu wafanya. Kwani kwa hivyo ni jambo nilisema ni katika mambo ambayo yanaharibu amal kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ukiwa kwenye faragha, Muislamu jihadhari zaidi, uwe mchaji Mungu pale pia, sio kwenye macho ya, mbele ya macho ya watu, mpaka kwenye faragha zako ukiwa peke yako, jaribu Muislamu uwe ni mchaji Mungu, ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Hii itakuhifadhia amali zako unazozifanya siku ya Kiyama. Na tatizo kubwa hapa Mtume alayhi salatu wassalam alizingatia hili jambo kwamba linaharibu amali kwa kitu kimoja, ni kwamba huyu mtu ghalib huwa amemfanyia istighfaf Allah subhanahu wa ta'ala kuliko macho ya watu. Yani alimdunisha yule mola wake kuliko watu, aliwaogopa watu kuliko kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Challenge ndio iko hapo. Ndio Allah hata kwenye Qur'ani aliwasifu wanafiki kwa jambo hili hili, akasema yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Liwasifu wanafiki na sifa kwamba wao wanajificha kwa watu ukifanya mambo yani watu wanajificha na wao, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa faragha hawaogopi, wanaparaga yale madhambi. Wa huwa, Mungu anawaambia wa huwa ma'ahum, Mungu ako pamoja na wao, idh yubayitun ma la yardha min alqawl, wakati wanapo ficha kwenye vifua vyao mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii katika kaul, na Allah subhanahu ana ni mwenye kuzingira mambo yote yanayokuzingira wewe Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anajua, hakuna kitu kinafichamana kwake. Kwa hivyo ni jambo ambalo hili challenge yake iko hapo, ni kwamba mtu huyu ghalib huwa anawaona au anaona macho ya watu kwake yana uzito kuliko Allah ambaye alimuumba akamkalifisha kuwa ndani ya taa yake, akamuona Allah ni duni kuliko wale watu. Hadha huwa ndio Allah au Mtume sallam akalizingatia hili jambo la haribu amali ya lihadha al-Imam al-Hafidh Ibn al-Qayyim asema ajma al-arifun, wamefanya ijma wajuzi wa dini, anna dhunuba al-khalawat, madhambi ya kufanya faragha, ya aslul intikasat, ndicho chanzo na vyanzo vya mtu kubadilika Uislamu wake na dini yake huwa kinaanzia hapo. Mtu aweza kuwa maskini, alikuwa Muislamu mzuri mwenye istikama, yuko kwenye taa, lakini anapoanza kuingia kuparaga madhambi ya faragha, hapa ndipo chanzo cha mtu yule kuanza kubadilika. Kwa inaanzia hapo chanzo. Wakasema wa inna ta'ata sirri, lakini kufanya taa siri hiya aslu thabat, ndio asli ya mtu kuthibiti akawa thabit kwenye dini yake. Asili yake ni mtu ikiwa kwenye faragha yako, kwenye siri unafanya amal, huhitaji watu wakujue. Lihadha salafi salih qadiman, haya ndio maisha walikuwa wakifanya wao. Hata mmoja katika salaf alifunga, ukisoma kwenye kutubu za tarajim baadhi ya watu wema, kuna bwana mmoja alifunga miaka 40, hata mkewe hamjui, zaujatu, mkewe nyumbani hajui, kwa akifanya ibada siri. Yatoka hata enda shambani kwake, toka na chakula, amefanywa package na mkewe, ajua enda kufanya kazi, akifika katikati chakula akitoa sadaka, lianna saim.
Mkewe hakuwahi kujua kwamba mumewe hufunga saumu za suna za Alhamis na Jumatatu, ayamul bid, hakumjua na jambo hilo ndani ya 40 years, miaka 40 hajui hilo jambo. Kwa nini? Lianna salaf hili jambo walijua lina mazao mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakafanya matendo yao kwa siri zaidi, kuhifadhi amali zao, hili wakalifanya. Ndio ukapata wale watu kwenye Uislamu walikuwa na thabat zaidi, kwa sababu kwenye siri zao walikuwa wakifanya makubwa zaidi. Hata siku hiyo kuna yauman amuru kupitia kwenye vitabu Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wataja alikuwa kwenye khilafa yake, kama wanavyoeleza, kulikuwa na kinyanya ajuza kharij al-Madina, nje ya mji wa Madina, hana mwenye kumsaidia wala kumshughulikia. Aliyeshtuka kwenda kumjua ni Abu Bakar Siddiq akiwa khalifa pia, raisu daula, alikuwa akimhudumikia huyu mama. Yakhruj sabahan baada alfajri, natoka anaenda kumshughulikia huyu ajuz, kama ni chakula ampelekee, amwandalie, kama ni maji na nini, thumma yarji. Mpaka siku hiyo Umar radhiallahu anhu akashtuka, huyu bwana kila siku akitoka huwa atoka enda hivi, huwa enda, ikabidi amfuatilie. Akaenda kumpata, amshughulikia huyo nyanya, wa huwa khalifa wa Uislamu. Alifanya hilo kwa siri, Sheikh. Kwa ndugu Waislamu, tuna umuhimu sana Muislamu, ukifanya amali jaribu amali zako, taka Allah azijue, si watu wazijue au watu wakuone. Fanya kwa ajili ya Allah akuone, akujue. Hiyo ndio jambo muhimu sana. Kwa dini wasanga ha? Time zimeenda. Tatu, katika mambo ambayo yaharibu amal pia ni dhulmu nnas wal i'tida alaihim qawlan wa amalan, kuwadhulumu watu na kuwafanyia uadui, iwe ni kwa kaul au ni kwa kimatendo. Hili pia lachangia, yaweza kuharibu amali ya mtu. Hasa mara nyingi ghalib, mtu ambaye ana sulta au ana pesa, sisemi ni wote, lakini ghalib mtu akiwa na pesa, akiwa na sulta, huwa ni haraka zaidi kumdhulumu mnyonge. Sasa mtu alijue, ukiwa Muislamu usichukue nafasi hii ya sulta uliopewa au mali uliopewa wewe ukatumia ni fursa ya kuwafanyia itidaa watu, wadui watu. Utakwenda kujuta siku ya Kiyama. Limadha? Kwa sababu inaweza kuharibia amali zako. Fadhulmu nnas, kuwadhulumu watu, wal itida alaihim min a'dhami ma yufsidu amala as-salihat, ni katika mambo makubwa ambayo pia yaharibu amali ya mtu. Lianna huquqa nnas, kwa sababu ghalib haki za watu mabniya ala al-adli wal insaf, haki za watu zinajengwa kwa kufanyiwa uadilifu, si kwa dhulumu watu. Kwa haraka haraka, Alimamu al-Bukhari kwenye sahihi yake kupitia njia ya Abi Huraira radhiallahu anhu, Mtume asema man kanat lahu madhlamatun li akhihi, yeyote ambaye atakuwa na dhulma ya ndugu yake Muislamu, min irdhi, ima ni heshima yake, irdhi yake, au shay'un, au chochote kile amemdhulumu, faliyatahallalahu minhu alyawm, hilo jambo basi ajihalalishe, yani ajinasue kwenye hilo jambo hapa duniani kabla ya siku ya Kiyama, siku ambayo la dinara wala dirham, hakuna kulipana pesa siku ya Kiyama. Ni siku ya kulipana nini? Amali. Hapa mapema umfuate mwenzako, bwana nimeukosea, nimekudhulumu. Kwa nini?
Laweza kukuharibia amali, kwa sababu siku ya Kiyama hakuna kulipana pesa. Mtume ndio akasema in kana lahu amalun salih, ikiwa mtu huyo dhalim atakuwa na amali njema alizozifanya, ukhidha minhu biqadri madhlamatihi, tachukuliwa zile amali njema kwa kadri ya ile madhlama aliyomdhulumu ndugu yake Muislamu, amlipe. Hasa ikiwa wewe umedhulumu watu wengi, umekuja na amali nyingi, nyingi kweli mbele ya Allah, lakini wankuja watu, kila mtu alalamika, bwana huyu alinidhulumu ya Allah, huyu alinidhulumu bwana. Sasa unakuwa na kibarua challenge cha kuwalipa wale watu. Chukuliwa amali, apewe yule, chukuliwa huyu alipwe, chukuliwa huyu alipwe, wahakadha. Unabakia pale ni sufu, una kitu haitakusaidia hiyo, unaambulia patupu. Mtume akasema hivi. Na ikiwa mtu huyo atakuwa hana amali njema na kuna madhlama za watu, Mtume asema ukhidha min sayiatihi, sayiati sahibihi, utachukuliwa katika maovu ya wale watu wake aliowadhulumu, fahumila alaihi, alafu akabebeshwa yeye. Kuna kupona hapo? Hakuna kupona hapo. Kwa hivyo ni jambo ambalo hili pia tulizingatie. Akhiran Alimamu Al-Qurtubi kwenye tafsiri yake kwenye kauluhu ta'ala aliposema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, hii aya akasema yafirru, atakimbia mtu siku ya Kiyama, amkimbie mama yake, amkimbie mkewe, amkimbie babake. Kwa nini? Yakhafu an yarauhu fayutalibuhu bihuquqihim, atakimbia mtu kwa sababu ya kuogopa na kuchelea watu wale wakaja pengine wakamuona wakamtaka kulipwa zile haki zao ambazo walikuwa bwana yule ni wajibu kwao awafanyie, yeye akawadhulumu. Sasa wewe sawiri, ikiwa mwanao au mkeo dhalamtahu, ulimdhulumu hapa duniani, atakuwa ni mutalib, atahitaji haki yake siku ya Kiyama. Fama bal almadhlum, mtu ambaye ulimdhulumu huna nasaba naye na alaka naye, utabakia wapi siku hiyo? Leo kuna watu majabari, pata sulta, pesa, yeye akanyaga wale wanyonge tu. Wewe fanya hilo, lakini jua kuna Allah subhanahu wa ta'ala, kuna Allah subhanahu wa ta'ala yuko. Nikimalizia kama nilivyosema, haya mambo ni mengi. Nikimalizia katika haya mambo pia, na hili ni jambo limeingia pia kwa Waislamu wengi, napenda kuligusia pia, iktinau alkilab, kufuga majibwa. Kufuga majibwa hii ni tabia maarufu inda alkufar. Hata ukienda Amerika kule, sawa, jibwa huwa analipwa mpaka mshahara na serikali. Ikiwa na jibwa huwa ana mshahara. Ndio kupata vijana wengi leo wasiojielewa. Sio napata kijana kwambia better to be a dog in America than to be a man in Africa. Kwa nini? Kwa sababu jibwa kule huwa analipwa, hapa maisha hapo ukiwa mwanadamu unakuwa pia una thamani kabisa. Mtu anafikia kiwango cha kusema hivyo. Ndio kupata kule al-kufar wanafuga majibwa. Hili jambo leo Waislamu pia tumekuwa ni wenye kujiingiza pia. Mtu anachukua jibwa bila yanakuwa na sababu ya kisheria ya kuwa na ule jibwa. Sababu ni tatu. Mtu kuwa na jibwa nyumbani ni moja katika vitu vitatu. Ima unahitaji kulindiwa, una ulinzi naye, ndio dharura, au una wanyama aghnam, mashia, wahitaji kuchungiwa na jibwa, sawa, kwa dharura kama hiyo. Vitu kama hivi waweza kuchukua jibwa kwa malengo haya ukaweka. Lakini nje ya hapo, kama wanavyofuga baadhi ya Waislamu kuweka majibwa tu, wengine wasema twapenda, mtu asema napenda kuweka majibwa na majibwa tu. La haula wala quwata. Hii ni adati al-kufar na maafa yake. Mtume sallam kwenye hadith anasema mwenye kufuga jibwa, fil maana mwenye kufuga jibwa kila siku unatolewa katika amali zako mfano wa mlima wa Uhud, amali njema wafutiwa.
Ha, sisi ndugu Muislamu, wewe swala zenyewe za kubangaiza bangaiza, amali zenyewe za kubangaiza, ha ukajitika tena balaa ya kuweka jibwa. Sababu ya kuweka jibwa nini? Hakuna, mwenyewe tu wapenda. Watu wajifugia majibwa huko. Ukimuuliza sababu, hakuna sababu ya kisheria kufuga jile. Kwa hivyo ni mambo ni mengi, lakini hii ni mimbabi tambii. Hili pia tuona hadhari. Ikiwa Muislamu huna sababu ya kuweka jibwa ya kisheria, usijiwekee jibwa. Hizi ni ada za wale alkufar, na yule ni mnyama mchafu, mnyama khabith, la yalik kwa Muislamu tahir, ukae na mnyama mchafu yule bila kuwa na sababu ya kisheria. Hii ni ada ya makafiri. Sisi Waislamu hatuhitaji vitu kama hivi illa li dharura. Kama dharura ipo, basi Muislamu aweza kuchukua jibwa lile kaliweka kwa malengo ya kumlindia au kulisha wanyama wa hakadha. Hii itakuwa ni mimbabi aljaiz, ikiwa dharura hiyo ipo. Naona nisiwachoshe na maneno mazuri, ni yale machache na akazingatiwa kuliko kuzungumza maneno mengi, lakini akaingia na huko yakatoka na huko. Kwa leo inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya, mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Tukomea hapa inshallah biidhnillah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi walhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotaja kwamba yule ambaye kwamba yuwaswali aipamba swala yake kwa mgongo wa mgongo wake mtazama, basi swala hiyo itakuwa anamwombea Allah subhanahu wa ta'ala. Swali ni kwamba mimi naswali mbele za watu, lengo langu ni kuwaonyesha wao kwamba mimi naswali. Je, ni vipi? Na labda ikatokea kwa watu kama sijui mwangu na nikajua kwamba wao wanaswali, nikiswali naswali kwa lengo la kuwaonyesha wao na kuwaonyesha namna ya kuswali. Je, vipi na vipi? Barakallahu fikum.
Ikiwa mtu ikiwa nia yake ni hiyo, mimbabi taalim, sawa, fanya vile, si kwamba waonyesha kwamba mimi najua kuswali, wawafundisha mimbabi taalim, ni jaiz, sawa. Hapa hakuna ria, hakuna ria, ni jambo ni jaiz mimbabi at-taalim. Lakini zaidi anayejua, al-insan adra li nafsihi, mtu ndiye ambaye anajua nafsi yake. Waweza kusema hivyo, kumbe ria iko pale ndani. Wajua hii jambo la ria ni jambo jingine jembamba sana, linapenya kwenye moyo wa mtu. Kwa hivyo mtu mwenyewe ndio anaweza kujua ikiwa wewe kasduka ni taalimu nas, wafundisha watu, la bas, kuna neno, lakini ikiwa ndani kuna imepenya hiyo, la haula. Na hapa mimbabil faida, ikiwa ibada kama wanavyosema ulama yatajazza, yani ibada yaweza kugawanyika, sawa, ikaingia ria katikati yake. Chukulia mfano qira'atul Qur'an, mtu akaa pale afanya soma Qur'an, ni ibada, sawa, akasoma akiwa na ikhlas, lakini akaingia mtu karibu na yeye pale, ndio ikaingia ria pale katikati. Sasa kumuonyesha huyu kwamba anajua kusoma Qur'an. Ulama wetu wanasema ikiwa ni ibada yumkin atajazzu, yaweza kugawanyika. Ile sehemu ambayo alisoma ilikuwa na ikhlas talipo, lakini hii sehemu iliyoingia ile ria inakuwa ni batil. Lakini kama ni ibada ambayo haigawanyiki kutoka mwanzo mpaka mwisho wake, kuna irtibat, kama vile swala, sawa, huwezi kuigawanya swala ukasema hizi raka mbili zitalipwa hizi, ile swala min awali takbirati al-ihram mpaka taslim ni kitu mukawani, kimejengwa ni kitu kimoja tu. Kwa hivyo ikiwa swala umeanza na ikhlas, kwenye mwisho wa tashahud ria imeingia pap, swala yote ni batil.
Sala yote ni batila. Kwa hivyo almuhimu ndivyo nilivyosema, ikiwa ni ibada wewe unakusudia mimbabi taalim, si kwamba waonyesha watu, unawafundisha, hiyo sio ria. Lakini mtu ndiye ambaye anajua nafsi yake, kinachopita kwenye nafsi yake. Hadha huwa. Salamu wa barakatuh. Na
Swali langu liko katika hapo hapo ya ria. Ile hadithi ambayo kwamba au kusema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote ambaye kwamba atakayefanya amali ya akhera kwa ajili ya dunia, huyo anapata.
dunia eyo
Sasa katika amali ya akhera, mimi naona kwamba hiyo amali ya akhera ni ualimu, kufundisha, kusomesha madarasa hizi au kuswalisha, watu hapo wanalipwa, na malipo yale kwa mfano pesa au kwa pesa ni kwa ajili ya dunia. Sijui kama umenielewa.
Si malipo yale.
Sasa yani kisomesha au kufundisha madrasa au kiswalisha, hii si amali ya akhera.
Mine ni amali ya akhera, ndio naja mtu wa madhara akiwa imam salli bin nas au ni muadhin, sawa. Hizi amal watu wanazifanya, asili yake ni zifanywe bila mtu kuchukua chochote. Hiyo ndio asili yake shar'an, sawa, hiyo ndio asili yake. Lakini yule imamu ulimfunga hapa au ni muadhini aje 5 times akiadhini hapa, kufungua msikiti ni huko kiadhini hapa. Huyo mtu ana familia, ana mambo yake, nani atakayemwangalia mambo yake na umemfunga hapa? Kunakuwa na ishkali, ndio ikatokea khilafu baina ya ulama wetu. Wa aqrabul aqwal, chukue huku na huku, ni kwamba ikiwa mtu ana haja, sawa, afanya hizi kazi, lakini ana haja ya kusaidiwa, anafaa kusaidiwa, si kuachwa bila bila. Wewe ni ustadhi wa madarasa unafundisha watoto, wewe uachwe bila bila tu, la haula wala quwata. Sawa, bora tu tumnasihi anaifanya hizi amal, yusalli binnas au yuadhin linnas au ni mudarris fil madrasa, awe anafanya limardhatillah. Sawa, kile kicho kidogo anachopewa, sawa, ni kitu cha kumsaidia yeye ile kazi aifanye kwa uzuri. Sawa, asifanye kwamba mimi, maana kuna wengine utapata hizo problem ziko, sawa, mshahara unchelewa, imamu ashagoma, utaswalisha vipi mimi? Sasa wewe unakuwa na problem. Sawa, sijui mshahara unchelewa mwezi mmoja, mara mwalimu madarasa haonekani tena, itakuwa hapo kunakuwa na mushkil. Daia, ukiwa ni dai au ni mwalimu wa madarasa, ni imam, hizi amal mkusudie Allah. Hichi unachopewa ni kitu chenye kukusaidia ile amal uifanye kwa uzuri. Lakini pia tuwawanasihi Waislamu minjiha aidhan, sawa, kwa upande wetu pia sisi Waislamu tusiwadunishe hawa maduat, aima almasajid, waadhini au walimu wa madrasa, kwa sababu kwenye jamii yetu mwalimu wa madrasa huwa hana thamani. Sheikh Mele, wewe unakaa mahali maskini unafundisha talabatu alilm, alafu watu hawakuangalii wewe. Hii dini itasukumwa vipi? Hii dini ni ngumu, kunakuwa na mushkila. Sasa hii sura pia ya watu kuangalia watu na nadhara au walimu na nadhara duni ya kutoa thamini na kuangalia mambo yao, pia hili jambo lina problem. Sisi dini yetu haiwezi kwenda mbele, ni mpaka hawa watu waangaliwe, wanafanya kazi ya mitume. Hizo challenge tuko nazo hizi, sawa. Baadhi ya asatidha au wanazofanya hizi kazi za dawa wako na problem, baadhi yao wako na problem zao, lakini pia Waislamu tunajia sisi tuna kasoro zetu pia, taksiri tuko nayo. Wewe mweke mahali imam wampa shilingi 5,000, Sheikh, 5,000 atakula nini yule imam? 10,000. Wewe nyumbani kwako jikisie, wewe waishi vipi? Alafu ukisawiri jambo hilo, ikiwa wewe kwenye maisha yako huwezi kukaa na 10,000 hata siku 5, kaifa tatasawar imam apewe 10,000 alafu asurvive mwezi mzima, yusalli binnas, yad'u nnas, akipata shilingi 10,000? La, masha ma kadha. Hili hizi jambo mpaka sisi tuliangalie, kuna mushkila hili jambo. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hili tulichukulia umuhimu kila jihataini, Pande zote mbili, wale maduat, aimatul masajid, au ni walimu wa madrasa, upande wao waangalie hiyo challenge, na upande huu pia Waislamu umuman tunaobeba yale majukumu kama ni trustee wa msikiti au ni trustee wa madrasa. Si kwamba mwalimu adunishwe bwana, imamu adunishwe bwana, waangaliwe hawa watu kufanyiwa riaya hasa. Kwa nini? Ile kazi wanaofanya ni kazi kubwa, si kazi ndogo. Ikiwa Mtume anasema al-imamu dhamin wal muadhdhinu mu'taman, kazi kubwa ya imamu anabeba dhamana hapa ya Waislamu wote wanaswali msikitini hapa swala zao. Wewe mtu huyo mtu kumdunisha? La, muadhini ameaminiwa na Waislamu wote hapa kwa akiadhini na time on time, yani time zenu za swala ziko kwenye imani ya nani? Ya yule muadhini. Kisha muadhini wamdunisha? Ma kadha al-umur ya. Hizi njia tuziangalie. Kwa hivyo ni jambo ili asli ndiyo mtu ikiwa wasaa upo, aweza kuwa pata shekhe ana wasaa, pesa zipo na nini, ma yahtaj ila almal, sawa. Ni vizuri huyu afanye kazi za dawa majanan, bure, kitaraji radhi kwa Allah. Lakini ghalibu ile kupata watu kama hao ni wachache, nadir. Ghalibu hii kazi ya dawa ukiangalia maduati wengi wao ni fukara, watu hawana kitu, wanataka kusaidiwa. Hiyo ndio sura ilivyo. Fikiri umenielewa hapa. Hadha huwa. Naam. Msalama.
Sema nimewahi sikia wakisema yule mnyama unaweza kuweka, lakini pale penye unyevu sio halali. Hilo ndio la kwanza swali la unyevu maji pale, kisha
Kwenye pana nini yani hapa kwenye unyefu unyefu?
sema hapa
Najis, ewa.
Kisha nyingine ya kuwa huyo mtu sasa kaweka ile kwa muda kadhaa hajui hiyo kuhusu mfano kama hamsa, ile kula sasa zake katika ile kitendo cha kutolewa itakuwaje?
Atubie. Yeye atubie. Ushajua, ulikuwa hujui, au anta ni maadhur. Sawa, una udhuru kwa Allah, ma kunta taarif, hujui, lakini leo umejua, tubia, toa hilo jibwa au majibu unafuga toa. Sawa? Ushajua, chana na hiyo jambo. Sawa, ama kusema kwamba lile jibwa najis, alkalb jibwa kwenye sheria ya Kiislamu yule asluha ni mnyama khabith. Sawa, najis, mwenye kadhura. Sawa. Na Uislamu Mtume pia alifundisha paka kufanya biashara ya jibwa. Akasema thamanul kalbu khabithun, thamani ya jibwa. Kuna watu paka wafuga yale majibwa wanayauza. Sawa. Kule yule Muislamu, ile sharafu ya Muislamu, Muslim, kula thamani yake ile, kafuga majibwa na kuyauza. Sawa. Thamani yake ile Mtume anaizingatia ni thamani chafu, Muislamu fai kula. Wewe utafuga vipi ile jibwa? Sio Uislamu hauzungumzi hivyo. Uislamu una sura nyingine kabisa. Kwa hivyo ile jambo tuchukulie ni jambo zito. Iwe jibu utasema najisi kwenye mdomo wake wapi. Almuhim iktinaul kalbi ni kitu bila dharura ni jambo muharram, majus, si vizuri. Haifai kisheria. Kwa hivyo ikiwa mtu ilikuwa ile amelifanya hakujua, alan mlango upo wa kutubia, tubia. Atoe majibu hayo, ubakie kama huna dharura, usikae na majibu. Maana Waislamu wengine ukaa na majibu, maskini utampata kijana aenda naye baharini pia akioga naye, subhanallah, yule amekuwa kama vile mbuzi shekhe. Haifai Kiislamu bila dharura, majus. Siwaeke watu ya subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.